Akiwa Muleba mkoani Kagera, mgombea urais kupitia Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, Salum Mwalimu ameendelea kunadi sera na mikakati aliyokuwa nayo katika kuwaletea wananchi maendeleo, huku akitoa ahadi ya kuvunja bodi zote zinazosimamia mazao ya kimkakati na badala yake kuanzisha mamlaka kamili itakayoshughulika na masoko na usimamizi wa mazao hayo.
Mazao yote ya kimkakati ninakwenda kuvunja hizi bodi za mazao ya kimkakati kwa sababu ukweli bado haziwasaidii wakulima kuondokana na umasikini, hawaleti majibu ya changamoto za wakulima. Vunja bodi. Nitavunja bodi ya kahawa, nitavunja bodi ya korosho, nitavunja bodi ya mkonge, nitavunja bodi ya pamba. Tutavunja hizi bodi kwa sababu hazitusaidii, na badala yake nitaunda mamlaka ya kusimamia na kuendeleza mazao ya kimkakati. Mazao ya kimkakati. Hiyo ni hatua ya kwanza. Na mamlaka hii nitaipa KPIs. Unajua nchi hii serikalini tunakwenda bila KPIs. Yaani ile wanaita Key Performance Indicators, viwango vya utendaji kazi vya kupima uwepo wako ofisini. Kwa la kwanza tutavunja hizi bodi ili tuweke mamlaka moja inayosimamia na kushughulikia mazao yote ya kimkakati nchi hii.
Katika hatua nyingine, amesema kuwa serikali yake itaanzisha mfuko wa fidia kwa wakulima wanaolima mazao ya kimkakati ili kuwapa uhakika wa soko katika mazao yao.
Mazao yote ya kimkakati yatakuwa na mfuko wa kuhimili bei za dunia. Mazao yote, pamba, kahawa, mkonge, korosho, choroko, dengu, mazao yote ya kimkakati, yote ya kimkakati ambayo dunia inayatamani. Jambo la tatu, udalali kwenye mazao ya kimkakati kwenye serikali ninayokwenda kuiongoza ya chama hiki cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA, udalali huo marufuku. Udalali wa mazao ya kimkakati marufuku. Udalali kwenye serikali inayokwenda kuiongoza utakuwa ni marufuku kwenye mazao ya kimkakati.